Kwa jina naitwa Mansuri Ali Tota. Chuo nilichohitimu kiitwacho Fatih Sultan Mehmet Vakif University, kitengo cha masomo ya Kiislamu na sayansi. Nimejiunga mwaka 2013. Fursa nimeipata kupitia kwa shule niloisoma. Shule yetu tunaosoma pale wana utaratibu kuwa kila mwaka wahitimu wanapata fursa kuelekea katika nchi tofauti kama vile Uturuki, Yemen na nchi zingine. Baada ya kujiunga katika chuo hichi nimepambana na changamoto nyingi kama mnavyofahamu. Kwanza, kutoka katika nchi yako kuelekea katika nchi nyingine, kuna ugeni fulani unapatikana pale. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi. La pia tukiangalia nchi hii Uturuki, lugha wanaoitumia ni ya pekee, ni lugha ya Kituruki. Kiarabu kinazungumzwa baadhi ya watu lakini wachache. Kiingereza ni wanaozungumza watu wapo wanaozungumza lakini wachache. Inakulazimu lazima ujifunze lugha yao ili uweze kuishi nao vizuri. Nilipata changamoto kubwa sana pale chuoni zaidi ya upande wa lugha. Mfano, nahitaji jambo kuelekea katika kitengo cha wanaosimamia wanafunzi, nataka jambo pale nikajielezee na shida fulani, lazima nimtafute mtu akanisaidie pale, yani mkalimani akanisaidie, nazungumza, yeye ananifanyia ukalimani, ananifikishia makusudio kule na mimi nafikishiwa. Na mambo mengi kwa kweli, mambo mengi nimepambana nayo, lakini nimeyavumilia mpaka sasa nimefikia kuhitimu. Kwa kweli siwezi kujutia na naweza kusema najivunia kupata fursa kama hii kusoma nje ya nchi yangu, kwani hii kutoka tu kutoka nchi fulani kuelekea mji fulani au kutoka mji fulani kuelekea mji fulani au kutoka nchi fulani kuelekea nchi fulani ni somo pia. Kwa hiyo mimi naweza kusema najivunia kusoma nje. Na pia katika mambo ambayo najivunia kusoma nje, darasani kwetu pale kulikuwa kuna darasa letu linakusanya watu wa nchi tofauti, kwa mfano Senegali, Tanzania, Misri, Syria, Iraq na nchi zingine tofauti, Waturuki wenyewe kabisa hapa. Na tarajia kuendelea na masomo ya kiwango cha juu ambayo ni masters, naendelea na masters. Inshallah mwaka huu nitaanza moja kwa moja masters, lakini pia nimebadilisha kutoka katika masomo ya Kiislamu na sayansi naelekea kwa sasa katika media. Vijana wenzangu nawahimiza wafanye juhudi wakati huu wa pekee, wachukue juhudi kubwa katika kushughulikia masomo yao, na ambao wanaotaka kusoma pia wachukue juhudi kubwa tangu mapema huku, tangu huku walipo mwanzo kabisa, wachukue juhudi kubwa kusoma kupitia masomo yao vizuri, ili wafaulu kwa maksi za juu, ili waweze kuchagua shule ambayo yoyote wanaoitaka kusomea kozi yoyote wanaoitaka. Thubutu, kuthubutu katika jambo lako lolote unaotaka kulifanya, thubutu, usiogope, usiwaze, usipange sana. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu katika kipindi kizima hiki nipo masomoni, kwani kusoma mazingira haya ya ugenini, ya ughaibuni, ni mazingira magumu. Bila ya ushirikiano wenu huenda ningesema masomo nisimamishe nikaweza kurudi. Natanguliza shukrani kubwa kwa walimu wangu wa Mahad Junaid kwa kunifundisha miaka 5 nilivyokuwa pale mpaka nahitimu na kunipatia fursa hii nikaja huku kuendelea na masomo haya. Niseme tu Asanteni, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.